Karibu tena katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana. Siku hii ya leo ni siku nyingine mpya kabisa ambayo Mungu ameifanya, tutaifurahia na kuishangilia. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya wakati mzuri ambao unatupa. Sifa na heshima ni zako, Roho wa Bwana. Asante kwa sababu mahali hapa pana uwepo wako, ni kwa sababu ya kwamba wewe umeweka matuo. Tunaomba neema yako izidi kutufunika, hata anayesikia akaendelea kupokea kwa nguvu hiyo hiyo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Amen. Leo tunaenda kusoma katika kitabu cha Waefeso sura ile ya pili. Nitaanza ule mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Anasema hivi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa rehema wa neema yake upitao kiasi, kwa neema, kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Sasa hapa nataka tujifunze mambo mawili matatu muhimu sana. Lakini la kwanza ni kwamba anaeleza jinsi ambavyo sisi kabla hatujawa, Paulo anawaelezea Waefeso jinsi ambavyo kabla hawajawa na Kristo walikuwaje. Kwamba anawaambia hawa Waefeso kwamba ninyi kabla ya kuwa na Kristo mlienenda katika njia za uharibifu. Anasema mlikuwa wafu katika ulimwengu wa roho, mkimfuata mkuu yule uweza wa anga, roho ile itendayo kazi hata sasa na wana wa kuasi. Kwa kipindi kila, kwa hiyo inamaanisha wana wa kuasi mpaka sasa katika ulimwengu wa roho wamekufa. Anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya hizo dhambi. Anasema kipindi hicho mlikuwa mkiendeshwa katika hasira, tamaa za miili yenu na mambo mengine kadha wa kadha, ambazo huyo roho ambaye atendaye kazi na wana wa kuasi, huyo roho alikuwa akitenda kazi na sisi kabla hatujawa hai leo katika Kristo Yesu. Sasa tunaona roho anayetenda kazi na wana wa kuasi ni yupi? Tunayaona matendo ya wana wa kuasi. Tunaona leo unakuta kuna watu wanakaba usiku, ukipita wanakupora. Kuna roho ya wizi, kuna roho ya ujambazi, kuna watu wanatekwa, kuna watu sio wanafanya. Hizo roho zote ni roho za adui zitendazo kazi na wana wa kuasi. Tunaona watu wakijiuza, tunaona watu wakinunua makahaba, tunaona watu walevi wakikaa kwenye vilabu wakilewa, wakienda madisko. Hizo zote ni roho zitendazo kazi na wana wa kuasi hata hivi leo. Na sisi leo tuliookoka tulitoka huko, wengine ambao na sisi pia tulikuwa waovu, na sisi pia tulitembea katika roho zile zile ambazo wenzetu ambao bado hawajapata neema bado hapo kule kule. Anasema tulienenda katika tuliongozwa na ule mkuu wa anga, yule roho atendaye kazi naona kuasi. Kuna anga katika ulimwengu wa roho. Nilishaifundisha somo la mkuu wa anga hapa. Katika ulimwengu wa roho yapo maanga yanayoleta uharibifu. Unakuta kuna anga fulani, kuna mahali fulani ambako kuna roho fulani inatenda kazi sana. Na nikatolea mfano kwamba hata hapa Dar es Salaam kuna mitaa ambayo unajua ukienda kule lazima kuna wanawake wanaojiuza, kuna makahaba wanajipanga barabarani. Unakuta anayejipanga barabarani hatokei eneo lile, na anayenunua yule anayejipanga barabarani hatokei eneo lile, lakini kila mmoja anatoka kule, mnunuzi na anayejiuza wote wanakutana mahali fulani.
Kwa sababu ya yule mkuu wa anga wa eneo lile ambaye anaendesha biashara ya kikahaba pale, ile roho itendayo kazi maeneo yale. Unakuta muda mwingine mla bangi anaenda sehemu ambapo anajua kabisa ya kwamba hapa bangi inapatikana hapa. Ya unakuta polisi anaweza akapata shida kumtafuta mla bangi, lakini mvuta bangi hapati shida kumtafuta mvuta bangi mwenzie. Ya unakuta tu wakikutana wakiangaliana hivi, zile roho zinatambuana. Na ndio maana ukuta mtu anafika tu mkoa fulani, akifika tu ndani ya dakika 10 ashajua bangi inakouzwa. Ni tofauti na polisi, anaweza akafika inabidi aanze kufanya uchunguzi kwa muda mrefu kujua ni maeneo gani anauza bangi. Lakini wao wavuta bangi na wauza bangi, kuna roho zinazowaambatanisha pale, na hizi roho ni zinatenda kazi na wana wa kuasi. Unaweza kukuta kwa mfano mtu anasema nataka kuenda kufanya ukahaba. Yaani anajikuta tu ile network ya kumpata mtu wa kufanya naye uzinzi inakuwa rahisi. Kwa sababu gani? Ni roho ile inamwambatanisha, inamuunganisha anayetaka kuzini na yule ambaye wa kuzini naye. Wanajikuta tu wanaonana, wanajikuta tu hali ya wepesi wa kuonana ipo. Kwa sababu gani? Ni roho inayotenda kazi na wana wa kuasi ambayo inarahisisha dhambi kufanyika, ina implement kile kitu kiwe rahisi na kiweze kuspread na kiweze kufanya kazi kwa hali ya wepesi, kwa sababu ni roho ile inayotenda kazi. Na hiyo inamkamata mtu, unakuta anatembea kwenye huo uharibifu, anajikuta tu unaivana tu na mtu fulani ambaye mwenye roho ile roho inawaambatanisha. Unakuta kama ninyi ni makahaba, mmekuwa tu marafiki, ghafla mnajikuta tu mnatembea pamoja, kwa sababu kuna roho inayowaambatanisha, mnatembea pamoja. Kwa hiyo sasa anasema hivi, nasi tulikuwa huko hapo awali, tulikuwa na muunganiko na watu wa namna hiyo. Na ndio maana ukuta unapookoka ghafla tu kuna roho fulani hivi unaanza kuikataa, kuna watu fulani unaanza kutengana nao, kwa sababu ile roho inakuwa haina muunganiko, inakosa connection. Sasa Biblia inaeleza dhahiri ya kwamba roho yule atendaye kazi hata sasa na wana wa kuasi, pia ni hiyo roho inatutafuta hata sisi tulio ndani ya Kristo, inatutafuta, inatunyemelea kwamba kuna roho fulani hivi. Na inaweza ukawa ndani ya Kristo, lakini bado kuna roho fulani ikawa bado haijakuachia. Sasa asubuhi ya leo, katika ibada ya leo, natamani twende tukazishughulikie hizo roho. Ili uweze kutembea kwenye maisha ya ushindi, lazima uondokane na hizo roho, kwa sababu hizo roho haziwezi zikakuachia mpaka utakapoamua kujitoa kwenye hizo roho kwa kuhakikisha kwamba una deal nazo. Unajikuta tu kwako wewe kuwa na wanawake watatu wanne kwa wakati mmoja ni salama, ni vizuri, ni safi, huna hukumu, ni safi tu. Na wote hao wanne unatamani tena waongezeke wawe watano, unatamani hata wakiwa sita. Unajikuta tu kwa mwezi umeshirikiana na wanawake 8 au 9 au 10, safi tu. Na ungesema na mwingine akija naye safi tu. Ni roho inayotenda kazi, kwa sababu unachokitafuta ni nini? Ni nini kinachotafuta very unique? Unajikuta hamna, bali ni spirit, ni roho itendayo kazi. Sasa hizi roho zitendazo kazi lazima tudili nazo. Lazima ifikie kipindi tuhakikishe ya kwamba roho inayotenda kazi ndani ya mtu iwe ni roho ya Kristo, awe ni Roho Mtakatifu na si roho ya uharibifu ambayo inatokana na yule mwovu adui. Sasa anasema hivi kabisa ya kwamba unaweza ukawa mfu katika ulimwengu wa roho. Yule ambaye anatembea na wanawake 4, 5, 6, 7, 8, anatoka kwa mke wake, anamwacha mke, anaenda, ni hali ya ufu katika ulimwengu wa roho, ni hali ya kufa katika ulimwengu wa roho. Sasa nataka niongee na wewe baba ambaye hiyo tabia imekuwa ni rahisi kwako, unatoka unaenda kwa mwanamke huyu, unaenda kwa mwanamke huyu, ni roho. Na hiyo roho nitakuja kuifundisha siku nyingine, huwa inapiga mafanikio. Unaweza ukajikuta unaenda kwa mwanamke huyu. Biblia inasema ukijiambatanisha na kahaba, u mwili mmoja naye, u roho moja naye, unatembea kwenye uharibifu naye. Inamaanisha kama kuna mapepo ya umaskini yanaanza kutembea na wewe. Unajikuta umetembea na wanawake 8, hao wanawake wote wana shida zao zote umezibeba, uko nazo wewe. Kwa hiyo unakuwa ni dimbwi la shida, dimbwi la matatizo, unatembea kwenye uharibifu usio wa kawaida. Na kushauri shauri dogo tu, Na zuri tu kwenye maisha yako. Usidhani unamkomoa mke wako kwa kutoka nje ya ndoa. Na wewe mwanamke, kama unatoka nje ya ndoa, usidhani unamkomoa mume wako. Hiyo roho inayokuongoza kutoka kwenye hiyo ndoa unajikomoa mwenyewe, kwa sababu kule unakotoka kuna spirit, kuna maroho unaanza kutembea nao yanakutesa. Unajikuta kuna magonjwa, kuna maroho ya nuksi humo, hamna kufanikiwa, roho ya kushindwa, roho ni maroho ambayo yanapatikana huko. Sasa anasema hivi, leo hii nataka tukajitenge na hizo roho. Hizo roho tuziachie, hizo roho zituache, hizo roho. Kama kuna tabia ambayo unadhani inakutesa, ni roho, ni roho inakusumbua. Unakuta tuna tabia ya usonganishi, una tabia ya kuwachanganya watu. Yaani ukikaa pale ofisini kazi yako ni kuchanganya huku na huku na huku, alafu watu wanagombana, wewe umekaa pembeni kama sio muhusika. Ni roho ile ambayo usipokubali leo kuiachia, hiyo roho inatenda kazi na wana wa kuasi. Wewe uliokuwa ndani ya Kristo hutakiwi kuwa na hiyo roho. Lazima ukubali hiyo roho ikuachie leo na uwe huru, utembee kwenye ushindi. Na nataka leo twende tukadili na hizo spirit, kwamba ifikie kipindi uwe huru. Nataka utangaza uhuru wako leo katika ulimwengu wa roho, kwamba ile roho itendayo kazi na wana wa kuasi isitende kazi kwako leo. Kama kulikuwa kuna hali ya pando la uzinzi, unajikuta mwili wako unatamani akija huyu, hai, unapiga, hai, yani ujue ni roho. Haiwezekani wewe ukawa unataka kila mtu awe wa kwako. Yaani mke wa mtu akipita unataka awe wa kwako, mume wa mtu akipita unataka awe wa kwako. Yaani huridhiki, ni roho ya